Sio? Yupo kwenye pikipiki anamuendesha abiria wake, yeye ni bodaboda. Lakini shoti hii haina uhalisia kwa sababu kiuhalisia Nandy hawezi kuendesha pikipiki. Kwa hiyo walichokifanya hapa ni kutafuta gari kama pickup fulani hivi, kama zile gari zinaweza zikawa na bodi nyuma kubwa ambalo pikipiki inaweza ikapanda. Kwa hiyo walipopata hilo gari la design hiyo, wakaipandisha pikipiki ndani ya gari, alafu gari likawa linatembea, then Nandy pamoja na abiria wake wakawa wamepanda pikipiki isiyotembea. Hiyo sio kesi kwa sababu Nandy tunajua hajui kuendesha pikipiki. Ila kesi inakuja pale kwenye hii shoti ambayo haitafsiri kitendo ambacho wenyewe mnataka kutuaminisha kwamba Nandy anaendesha pikipiki. Kwa sababu hii shoti haionyeshi pikipiki. Kwa kitaalamu kabisa hii shoti ilitakiwa ionyeshe pikipiki ili sisi tuamini Nandy yupo kwenye pikipiki. Kuna madirekta wakubwa sana duniani wanakutana na hii changamoto ya kuwa na artist ambao hawawezi kufanya jambo fulani. Basi wanaenda kuwachukua wale watu wa stunt, wanawa make up, wanawavalisha na nini, anakuwa anaonekana kama mhusika halisi, lakini anakuwa ni mtu mwingine. Kwa hiyo mimi nilitegemea kuona kitu kama hichi kuliko kuona kitu kama hichi ambacho Director Forex amekifanya. Basi at least sawa, yani pikipiki imepandishwa kwenye gari. Basi Director Forex.